Kama unayo furaha mshangilie Yesu kwa makofi. We Mungu uliyejawa na rehema na neema, tumekusanyika hapa kwa ajili yako. Libarikiwe na kuinuliwa jina lako tangu sasa na hata milele. Na kila ambaye amefika mahali hapa siku ya leo, isiwe ni siku ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukaguse mioyo yao na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna wimbo mmoja natamani ajaribu kusema, there's no me without you, there's no sacrifice without the cross. No me without you. Haleluya. Nina dakika 25. Wakati anaendelea kujipanga, napongeza sana Bella kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa. Hebu pigie Yesu makofi kwa ajili ya kazi hii, pamoja na timu nzima ambayo wamehusika katika event hii na katika ibada hii ya muhimu sana. Kikubwa zaidi, moyo wangu nabariki Mungu kwa sababu hapakuwekwa kiingilio. Sema amina. Si unaweza ukampigia Yesu makofi? We pastors, every time we send messages, tunatuma jumbe nyingi sana kwa waimbaji wafanye kazi kubwa ya kumtumikia Mungu katika ukubwa huu, na tunatamani wamtumikie Mungu sawasawa na Mungu anavyotaka wamtumikie. Na tunafurahi pale ambapo kazi ya Mungu inafanyika namna hii, na mioyo yetu inaguswa kusimama na kuwa sehemu ya kazi hii, ili kila mmoja ambaye atafika mahali hapa siku ya leo ama siku nyingine yoyote, maisha yake yasibaki kawaida. So I appreciate deeply from my heart kazi iliyofanyika hapa na watu wote waliopata nafasi ya kufika hapa katika jina la Yesu aliye hai. Mimi naitwa Evangelist Daniel Joshua, ninamshukuru Mungu kwa kukutana na ninyi. Ninyi watu wa Arusha ni wazuri na neema ya Mungu iko pamoja na ninyi. Tumefurahi sana kuwepo hapa Arusha. Hakika Mungu ni mwaminifu. Nina dakika 20 za kusema na wewe neno la Mungu. Na hili neno ambalo litasema kwako ni muhimu, litakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu huwa anavifanya kama alama ya ukombozi wa haraka. Na Mungu anapotaka kuiajilia maisha yako kwa wepesi na kwa haraka ili kuyasaidia kukuvusha kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya, hulituma neno lake ama hutuma neno la kinabii. Ni neno analiachilia kwa ajili ya maisha yako. Siku ya leo Mungu ametukusanya wote hapa. Moja ya kitu nataka nikuhakikishie ni kwamba ataliachia neno lake juu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Na hili neno anapoliachilia kwenye maisha yako, kazi ya hili neno ni nini? Ni kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kubadilisha mtazamo mzima wa maisha yako. Kitabu cha Zaburi sura ya 107 ule mstari wa 20. Ulituma neno lake waponya na watoa katika maangamizo yao. Mungu ametukusanya hapa, na moja kati ya kitu ambacho Mungu atakifanya siku ya leo, ataliachilia neno lake. Ataliachilia neno lake. Wewe utakachotakiwa ni kuwa makini kusikia nini Mungu anakiachilia. Wakati watu wanaimba hapa, wakati watu wanamtukuza Mungu hapa, ataliachilia neno lake. Litakuja moja kwa moja ndani ya moyo wako kwa ajili ya kuleta mageuzi, kwa ajili ya kuleta mageuko, kwa ajili ya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biblia inasema ulituma neno lake na huwaponya na kuwatoa katika maangamivu ya kila aina. Uwe na uhakika Mungu akitaka kukuokoa na kukusaidia kwa haraka, jambo la kwanza atakalolifanya, atalituma neno lake la kinabii. Linaitwa la kinabii kwa sababu ni la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukalidaka kama upo rohoni. Hauwezi ukalishika kama upo rohoni. So Mungu atakachokifanya, ataliachilia neno lake ili uweze kulipata. You must be in the spirit. Wakati kila mmoja anafurahia hapa, anashangilia, anafurahia yale ambayo Mungu anayaachilia hapa, hakikisha uko katika ulimwengu wa roho uweze kudaka kile kitu ambacho Mungu anataka ukipokee. Kama unanielewa sema amina.
Sema amina kama unanielewa. So Mungu anapotaka kuokoa wanadamu ama kuwasaidia wanadamu, unaoitwa msaada wa haraka. Msaada wa haraka, analituma neno lake. Sema amina. Na hili neno analidondosha katika ulimwengu wa roho, linaletwa na watu waliovaa mwili wa damu na nyama. Wanapolitamka namna hii, linaleta afya kwenye roho za watu zilizokata tamaa. Linaleta afya kwenye roho za watu ambazo zingine zinaona haiwezekani kabisa. Kuna watu yamkini mmeingia hapa, hali ulionayo ndani ya maisha yako ya kielimu, maisha yako ya kihuduma, maisha yako sehemu mbalimbali, unaona kama hakuna mlango wa kutoka. Baada ya hapa liko neno ambalo Mungu ataliachilia kwenye maisha yako, litabadilisha mtazamo mzima wa kiroho ulionao na wa kimwili ulionao. Sema amina. Haleluya. Zaburi sura ya 147 ule mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema ulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka na kuviyeyusha. Sijui ni vitu gani ambavyo vimesimama mbele yako kama mlima. Mungu anapoliachia neno lake anaviyeyusha, anayeyusha mitazamo, kukata tamaa, kuchoka, kuishia njiani. Anasema ulituma neno lake na kuviyeyusha. Mwambie jirani yako kuna vitu vitayeyushwa kwenye maisha yako siku ya leo. Mwambie kuna hali zitayeyushwa kwenye maisha yako siku ya leo. Neno la Mungu linasema, ni nani ewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli? Bwana atakuyeyusha, Bwana atakutoa. Haijalishi ni mlima gani ambao umekutana nao, ni hali gani ambayo unapitia, ni mazingira gani ulionayo. Mungu analiachilia neno lake. Utakapolidaka ndani ya moyo wako, litayeyusha kila hali unaopitia, litayeyusha kila mtazamo unaopitia, kila mlima ulio mbele yako. Haijalishi una jina kubwa kiasi gani kama mlima Kilimanjaro, atayeyusha, utakuwa mbali na wewe na itakuwa ni sehemu tambarare, na wewe utauona utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Na jambo la pili Mungu analolifanya anapotaka kuokoa wanadamu, utuma, achana tu na neno lake, umtuma nabii wake. He sent his own prophet. Anamtuma nabii wake. Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli waliokolewa. Ukimuuliza Bera kwa nini ameita is a prophetic call, maana kuna aina ya msaada wa haraka. When we read from Genesis to Revelation, Mungu anapotaka kuwasaidia watu, jambo la kwanza hawezi kuweka mbali kitu kinachoitwa unabii. When you see prophetic is involved, that means God is about to do something very near, very quickly. Haraka! Haraka! Anataka abadilishe kitu. Haraka anataka abadilishe mtazamo. Haraka anataka wajenge waliovunjika moyo. Haraka anataka abadilishe kila hali watu wanaokutana nayo. Anatuma nabii wake. Maabudu ya siku ya leo yatakuwa ni maabudu ya kinabii. It's a prophetic worship. It's a prophetic worship. Kila unachokiona kinafanyika hapa na kitakachofanyika hapa, it will be a prophetic worship. Hata kama unajiona wewe ni mdogo kuliko watu wengine, wewe ndiye Mungu anakutafuta. Unajiona ufai kuliko watu wengine, wewe ndiye Mungu anakutafuta. Ni tabia ya Mungu kuviinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Ni tabia ya Mungu kuwainua waliokataliwa, walioonekana hawafai. It's a prophetic worship. It's a prophetic worship. Utuma nabii wake. Na kwa nini anatuma neno lake na unabii? Nimesema ni kwa ajili ya msaada wa haraka. Watu wa Arusha, wakati naomba, Roho wa Mungu aliniambia, pamoja na mkusanyiko wote tuliokusanyika hapa, kuna watu Mungu ametuma ibada hii kama alama ya msaada wa haraka, a quick recover. Haraka haraka wajazwe tena ile neema ya Mungu juu yao. Haraka warejeshewe vipawa na karama na neema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Haraka wakwamuliwe katika kila hali ya mikwamo ya kiroho. Haraka. It's a quick recover.
Israeli walilia, wakalia machozi ili Mungu awasaidie. Lakini maandiko yanasema Mungu akamtokea Musa. God can be ready and a man can miss. And if a man miss, that means a testimony miss. Pamoja na ukuu Mungu alionao, kuna vitu hatafanya ni mpaka anainua watu. Pamoja na ukuu shetani alionao, kuna vitu hatafanya ni mpaka anainua watu. Ninasikia ndani yangu na nilipokuwa naomba Mungu alinisemesha ujumbe huu ama ibada hii siku ya leo. Yeyote ambaye umefika hapa, kuna watu ambao Mungu anataka atoe msaada wa haraka, just a quickly, haraka waletwe kwenye wito ambao Mungu amekusudia. Haraka mtazamo. Kuna watu wengine mkitoka hapa siku ya leo, watu watakuwa wanakuuliza ni kitu gani umepokea, mbona umebadilika, ni kitu gani kimeingia ndani yako, mbona umebadilika. Kuna neema mpya itaenda kuachiliwa, kuna upako. Haleluya, haleluya. Mambo matatu ya muhimu naomba ujue, nataka uishike, itakusaidia. Popote Mungu anapohusisha kitu kinachoitwa unabii, maana yake yuko tayari kufunua upendo wake. He's ready to reveal his own love. You can never see a prophet or any prophetic assignment without intention of God to reveal his own love. Hautaona mahali popote Mungu atajifunua kwa alama ya kinabii kama hajawa tayari kuufunua upendo wake. Kuna watu mko hapa, nataka niwahakikishie katika jina la Yesu, Mungu yuko tayari kufunua upendo wake kwenye maisha yenu. Haijalishi umejikatia tamaa kiasi gani, haijalishi umechoka kiasi gani, haijalishi watu wana historia gani juu ya maisha yako, wana historia gani juu ya huduma yako, wana historia gani juu ya mahali ulipotoka. Mungu yuko tayari kuufunua upendo wake kupitia Yesu Kristo na kupitia huduma zote zitakazoendelea hapa ili kubadilisha maisha yako. Number two, when you see God assign someone with a prophetic message, there is a great message. Kuna ujumbe huwa anautuma na ni ujumbe wa kuonya. Kuna watu ambao mko hapa, Roho Mtakatifu atawaonya, atasema na ninyi. Zaidi tu ya kutoka jasho, ataleta aina fulani ya mafunuo yatakao transform aina fulani ya maisha unaoishi, yatakao kubadilisha mtazamo wako kwa namna ambavyo unafikiri ni sawa. Listen to me people. The more we come close to God, the more we realize how wicked we are. Jinsi tunavyomsogelea Mungu ndivyo tunavyojua namna tulivyo waovu, tulivyo wabaya. Kuna watu wengine ambao Mungu atawapa neema hapa. Kuna aina mabadiliko utaanza kuyasikia ndani ya moyo wako. Usipishane na Roho Mtakatifu. Kubali kutoka ndani ya moyo wako kubadilika. Kubali kutoka ndani ya moyo wako kumfata yeye. Na namba tatu na mwisho, Mungu anapotuma ujumbe wake kwa alama ya kinabii, huachia muongozo. It's a prophetic instructions. Kuna watu wengine kutoka kwenu hapa kutaanza kuwapa maelekezo, maelekezo juu ya familia zenu, maelekezo juu ya huduma zenu, maelekezo juu ya popote ulipotoka, juu ya kanisa na huduma uliotoka. Remember, if it's only about prophetic, it's involved three things. Number one, to reveal the love of God. That's number one. Number two is to warn his people, kuwaonya watu wake. Number three is for divine instruction. Natamani usimame mahali popote pale ulipo. Simama, simama juu. Naomba weka mkono wako kifuani na mwingine inua juu. Have you tried the song? Hey. Rudia nyuma yangu, sema, Bwana Yesu, siku ya leo niko tayari kwa ajili ya wewe kufunua upendo wako katika maisha yangu. Niko tayari wewe kunionya, maana imeandikwa, mwana unayempenda umuonya na kumrudi. Nipo tayari siku ya leo uniongoze, maana imeandikwa, utanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, na jicho lako likinitazama. Bwana Yesu, sijaja hapa bure, kuna jambo nataka.
Kuna neno nataka, kuna uongozi wako nataka, katika jina la Yesu. Wakati umefunika macho yako namna hiyo hiyo, please, if you are here, uko hapa na maisha yako ya kiroho unatamani kutengeneza na Mungu, you feel like you need to have a serious reconciliation with the Lord Jesus Christ, mimi nasukumwa niombe na wewe. Kuna kilio cha kimahusiano ulichonacho na Mungu na unatamani haya mambo matatu yatokee kwako. Can you please run? Come here. Nataka nikuongoze sala ya toba. You feel like there is a cry in your heart. Usimwogope mtu. This is not about religion. It's all about you and God. Can you close your eyes? If you are here and you say, man of God, kuna aina ya maisha yangu natamani nitengeneze na Mungu bila kuona aibu, nataka kutengeneza na Mungu, kimbia hapa. No me without you. There is no sacrifice without a cross. Come, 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 come. Maandiko anasema ukinionea haya nami nitakuonea haya mbele ya Baba yangu. This is a golden chance, you can never receive it anywhere. Kama ambavyo watu wanaweza kukimbilia baraka zao. Kayaba sakarabahata ramasheta labahate brahadia. Roho Mtakatifu, ongea na moyo wa ule dada, ongea na moyo wa ule kijana, uvue watu wako sahihi so they can surrender their life to you. Mandarabo shakaraba sontaraba. Don't say I will repent, nitatubia hapa nilipo. Hapo hakuna msamaha. Msamaha ni kutii. When you obey, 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 when you obey. Kuna wengine bado Mungu anawaita. You feel inside. Kuna aina ya kitu Mungu anataka utengeneze na wewe. God is waiting you right now. Mandaya Musa kayaba. Rikamamosa kayababa yakatai. Selia mahata bahate le mahako. Keria na kaperia bahasakai. Jesus. Have you ever find the song? Ibada hii inatakiwa iwe na maana kwako, lakini ikiwa umetengeneza naye. Mahusiano yako na muhimu na Mungu ni ya muhimu kuliko kitu chochote, ni ya muhimu kuliko utumishi ulionao, ni ya muhimu kuliko fedha ulizonazo, ni ya muhimu kuliko nafasi ulionao kanisani. If you feel inside of you there is a cry of relationship, run here, run, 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 run. Herabakatoria masia. Kuna wengine nasikia bado hapo huko. Kuna wengine nasikia bado you are convinced. Remember, mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu kuliko pambio unazoimba, ni ya muhimu kuliko sadaka unazotoa, ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Can I please pray for you? Karabo santarabaka. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa
Sauti karibisha
karibu. Jesus. Sasa narudi, nimechoka na dhambi mingi.
naru
Sasa.
naru
Thank you Holy Ghost. Inua mikono yako, funika macho yako.
kari.
Rudia maombi haya kutoka ndani ya moyo wako. Na Yesu yuko tayari kukusamehe na kukutakasa kabisa. Hadi uliye kule mwisho usijihesabie haki. Just raise up your hands and cry to the Lord. Kuna aina makundi matatu ya watu. Kuna watu ambao wanaanzisha mahusiano yao na Mungu, kuna watu ambao wanarudisha mahusiano yao na Mungu, kuna watu ambao wanaimarisha mahusiano yao na Mungu. Ukisikia sala ya toba usiseme ni waliokuja mbele. Kuna wengine ambao you need to strengthen your relationship with him. Inua mikono yako, rudia nyuma yangu, sema, Bwana Yesu, ninajua mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujisaidia mwenyewe. Alama ya kwamba nafanya dhambi ni alama ya kwamba siwezi kujisaidia mwenyewe.
Na ndio maana ukamtoa mwanao Yesu Kristo ili aje na afe kwa ajili ya maisha yangu. Siku ya leo naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unipokee. Tangu leo dhambi isitajwe kwangu, uovu usitajwe kwangu. Nimeamua kugeuka na kukufuata wewe katika jina la Yesu. Najitoa rasmi kuwa mtoto wako, kukuamini wewe na kukufuata wewe. Usiniache Bwana, wala usinisahau. Inua mikono yako tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wema wako, na asante kwa ajili ya nguvu zako, na asante kwa ajili ya watoto wako hao waliokuamini na ambao wamekufuata siku ya leo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mbingu iwatambue kama watumishi wako na kama watoto wako, na maisha yao yakawe ni alama ya wazi ya kwamba wamekubali kukufuata, wasirudi nyuma tena katika jina la Yesu. Wape njia sahihi, na zaidi ya yote wakasimame na kufanya sawasawa na makusudi yako. Ninakataa kila ila za adui, nguvu za giza, mapepo na majini, na kila utawala unaotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakataa na watenga na kila madhabahu, na watenga na kila roho, na watenga na kila agano, kifungo cha uovu, kifungo cha uovu, kifungo cha uovu, roho inayomrudisha nyuma kila wakati. I bind it in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achia maisha yake, achia wito wake. Shetani anajua huyu ni mtu mzuri, anajua ni mtumishi wa Mungu, na anamzuia, anazuia kipawa chake, anazuia maisha yake. I bind it in the name of Jesus. Loose. Come out in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Thank you, our Lord Jesus. Thank you for the power of deliverance. Watu hao wajazwe na nguvu zako, wajazwe na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Na wale waliokata tamaa, waliochoka, waondoke hapa wakiwa hodari, waondoke hapa wakiwa na nguvu. Waliokatishwa tamaa kwenye familia zao, waliokatishwa tamaa kwenye huduma zao, waondoke hapa wakiwa na ujasiri katika jina la Yesu. Waondoke hapa wakiwa na ujasiri katika jina la Yesu aliye hai. Kuria santa rabashente rebaka Selia bakataria babaya sabraka paradia mahata rabrakataria bashanta rabaka parabrakatelia babosa pai. Wameniongezea dakika 10 hapa. Let us pray, let us pray, let us pray. Can you please raise up your hands? Raise up your hands wherever you are. Bwana anasema niseme na watu waliokata tamaa, waliokatishwa tamaa, waliovunjwa mioyo yao, mioyo yao iliyojeruhika inatoka damu. Mungu anaponya moyo wako. Mungu anaponya moyo wako. Mungu anaponya moyo wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho ya hofu, roho ya kukata tamaa, roho ya hofu ya kukata tamaa, toka, achia moyo wake. Toka, achia moyo wake. Toka, achia moyo wake. Achia masomo yake. Achia uzao wake. Achia kwa jina la Yesu. Narejesha matumaini. Narejesha matumaini. Kuna watu ambao wamekata tamaa, mioyo yao imekatishwa tamaa. Ninaona mioyo ya watu inavuja damu. Kaya bosa kaya mana kopariasia selia bakatelia mamose pelia rabakotelia babonda selia brahate lemanda shelia brahanto breheta rabashanta rabakaye. Kuna tumaini tena kwa mti uliokatika. Kuna tumaini tena ya kwamba utachipua tena, ya kwamba utachipua tena, utachipua tena. And I prophesy in the name of Jesus. Matumaini mapya ya kihuduma, matumaini mapya. Kaya basata rabashanda rabakai selia babosha tarabakori basia Selia baboko selia mamokatai selia babonda rabasetelia mamoka rakopelia mamosia bahata selia bahanda. That is not your end. Huo sio mwisho wako. Kielimu huo sio mwisho wako, asema Bwana. Kwenye familia huo sio mwisho wako, asema Bwana. There is power. Kuna nguvu itakayokuwezesha. As I'm going out, nasikia niseme hivi, kuna watu mko hapa na Mungu anataka niwaambie kwamba that's not your end. That's not your end. That's not your end. Mungu ataiamsha tena roho yako siku ya leo.
Shandarabaka. Ramamosonda rabababakoria. Selia babonda rabaka selia baha. Wewe uliyekuja hapa mbele, nataka nikuhakikishie Yesu amekusamehe. Yesu amekusamehe. You are no longer a sinner again. Yesu amekusamehe. Na wewe ujisamehe. Nami nakwambia kama alivyosema Yesu, enenda na usitende dhambi tena. Don't sin anymore. Unaweza ukarudi na Mungu akubariki sana.